Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha mauaji, kipindi ambacho kinakuwa kinaitwa maangamizi. Maangamizi ya timu kubwa zetu ambazo ni Tanzania bara, ambazo zinashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Hizo sio zingine, ndizo timu kongwe sana Tanzania na Afrika kwa ujumla, ambayo inaitwa Simba na Yanga, wakiendelea kufanyana figisu ambazo sio nzuri. Kwa jina langu naitwa FABIDIGO, mwandaaji na mletaji wa vipindi vingi vya michezo katika Vumbua TV, na hapa tupo katika studio za Vumbua TV. Yes, kama ulivyoona hapo, habari ni kwamba habari ni moto, habari ni moto, moto umewaka, kwamba usajili bado unaendelea hadi tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu, ambapo bado usajili unaendelea kutikisa vichwa vya watu, magazeti yakiwa na andika hili na lile. Lakini habari ambayo tunainasa sasa hivi ni kwamba tunasubiri mida fulani ya saa 8, saa 7, saa ngapi. Katika muda huo ndipo tovuti ya Simba Sport Club wanaweza kumtambulisha mchezaji ambaye anaitwa Heritier Makambo. Heritier Makambo ni mchezaji ambaye alitoka Yanga kaenda Horoya, na sasa hivi huyu Makambo anaonekana kwamba anakuja Simba Sport Club, kwamba ni mtupiaji mzuri sana, lakini kama mimi mtangazaji naweza kukubali kwamba huyu jamaa ana uwezo. Habari kamili ipo hivi. Baada ya muda mrefu sana Yanga kutaka kumrudisha Heritier Makambo kama vile Simba anavyofanya kwa Emmanuel Okwi, lakini Heritier Makambo amekuja Tanzania akishukia katika ofisi za Simba Sport Club pale Msimbazi, na jana Simba walikuwa kwenye dau, kwenye dua za kumwomba Mungu jinsi ya kuanza ligi kuu mpya na mashindano mengine yanayowatazama mbele yao. Lakini yote kwa yote hatuna mengi zaidi ya kusema uchunguzi wa Vumbua TV, tukienda katika ofisi zile jana tukiwepo, hata leo tumeenda, tunakuta kwamba Heritier Makambo anaongelewa na mashabiki wa Simba. Tukifuatilia kwa undani zaidi tukakuta Heritier Makambo yu tayari yupo Bongo, lakini katika viongozi wa Simba mikononi mwake, ambapo wamekuja kwa ajili ya kusajiliwa au kusainishwa na Simba Sport Club kwa dau nono ili aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Sifa za Heritier Makambo wakati yupo Yanga ni kwamba Yanga ilikuwa ijiwezi, lakini kupitia Ibrahim Ajibu ambaye alikuwa anampa mipasi Heritier Makambo ya kuunganisha ile Makambo akaa mzuri kwa kuunganisha na kufunga magoli ambaye yalimfikisha kukimbizana na Kagere. Lakini Heritier Makambo ni mchezaji ambaye kwa ujumla wake ni kwamba anaweza kupata nafasi moja lakini akaitumia hiyo hiyo, ambaye ni mchezaji ambaye akikutana na viungo makini kama Clatous Chama, Mwamba Lusaka, anaweza kufanya vizuri. Kwa Simba Sport Club kama kweli ujamaa watamleta, ni mbadala wa Deo Kanda, lakini sana sana atakuwa kipingamizi wa John Bocco, Rafael Bocco na Meddie Kagere MK14 kama anavyomuita wakina Baraka Mpenja. Habari hii imekuwa ya ukweli pale ambapo kila mtandao umesheheni picha za Makambo kwenye magrupu ya Simba ya Facebook na magrupu mengine. Lakini Makambo ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi yupo Bongo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment Vumbua.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.